Kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa. Kwa sasa wananchi wa kijiji cha Kiwengulo hutumia maji haya kwa ajili ya kunywa na shughuli zingine kutokana na uhaba wa maji safi na salama unaowakabili. Baadhi yao wakiwamo Halima Sikunandi na Zainab Nalonga wamepaza sauti kueleza namna wanavyoathirika na hali ya matumizi ya maji haya, huku wakiiomba serikali kuwaondolea adha hii.
Magonjwa ya mlipuko ndo kamili ndo zaidi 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 magonjwa ya mlipuko, malaria, kuharisha, yani magonjwa tu ya maajabu ajabu. Kama vile UTI, magonjwa mengi tu yapo hapa kijijini kutokana na maji machafu tunayotumia.
Kwa kweli tunapata shida ya maji, kwanza tunaokota chini machafu, hayana dawa, hayana nini. Na tunakochota ni mbali sana, tofauti na kijijini. Tunapita kidogo, majumba yote tunaenda huko kuchota maji.
Habari njema kwao ni ujio wa mradi wa maji wa Kiwengulo unaotekelezwa na Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya ya Mtwara, ambao ujenzi wake umefikia 50% ukitarajia kunufaisha wakazi 1912 wa kijiji hicho, kama anavyoeleza mhandisi wa RUWASA wilaya ya Mtwara James Bukindu.
Kwa mwaka wa fedha 24/25 kiasi cha shilingi milioni 106,684,552.02 kimetengwa kwa ajili ya umalizaji wa ujenzi wa mradi huu.
Kwa sasa hivi tunashukuru jamani, mradi wa RUWASA kututengenezea chanzo cha maji hapa, kwa mpaka utakapokamilika, kwa tutashukuru sana, sababu sasa hivi tunapata shida sana kuhusu maji.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota, ambaye alifika kukagua mradi huo, akazungumza na wananchi kuwapa matumaini ya kuanza kupata maji.
Kazi iliyobaki sasa hivi ni kujenga tenki. Kazi hii tuliipanga kwa awamu mbili, mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu wa fedha. Mwaka huu wa fedha leo ni siku ya 15. Kwa hiyo tunasubiri mafungu yaanze kutolewa na hazina, na nimewambia hapa RUWASA, shilingi yoyote ya kwanza mtakayoipata mwanze kujenga tenki la kijiji cha Kiwengulo.
Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.